Mji wa Garissa ni mji unaowahifadhi watu kutoka matabaka na jamii mbalimbali, ila wakati wa siasa mji huo hukumbwa na taharuki za kisiasa, kwani tandabelua la kisiasa hushuhudiwa mara kwa mara. Wiki chache kabla ya uchaguzi mkuu wa mwezi Agosti, waziri wa ulinzi Aden Duale ambaye alikuwa akigombea wadhifa wa ubunge wa Garissa mjini alikumbwa na hali ya mshike mshike kutokana na mihemko ya kisiasa eneo la Bula 15, swala ambalo makundi ya kijamii yanajaribu kuzuia wakati wa uchaguzi mdogo ujao mwaka ujao.
Uchaguzi ingine imeturudia by election. Mheshimiwa Duale kiti yake ilirudi, ndio by election, ndio inakuwa by election. Na election haikwangi rahisi, election ni election, awe by election iwe ile ingine, election ni election. Sisi tulisema ya kwamba hii shirika ilisema ni wajibu wa wananchi, kila mtu, tumeitwa shirika lote, wananchi, walimu, madaktari na machifu na askari, kila watu wameitwa ili waelimishe watu tufanye kazi na tufanye kazi pamoja, tukishikana wananchi wote ili tufanye uchaguzi bila balaa.
Uchaguzi mdogo ujao utafanyika baada ya Aden Duale kuwasi ubunge baada ya kuteuliwa kama waziri wa ulinzi. Mratibu wa masuala ya amani Hadija Ibrahim amesema usalama ni kipaumbele eneo bunge la Garissa, ndiposa wameanzisha juhudi za kuhubiri amani kwa jina Chaguzi Bila Balaa ili kuzileta pamoja jamii na kuzuia misukosuko ya kisiasa wakati wa uchaguzi mdogo ujao.
So hii uchaguzi bila balaa ilikuwa naenda before elections, during elections na after elections. Now that we are after elections, bado tuko na election nyingine ambayo inakuja, by election ya Garissa Central. So we need to get prepared to this by election and also take recommendations from our previous meetings so that we can put in place these recommendations so that all the stakeholders will contribute and we see way forward what we can do.
Kutakuwepo na misururu ya amani maeneo kadhaa ya Garissa, likiwemo eneo la Soko Ng'ombe, Garissa Ndogo, Bula 15, Bula Sheikh na Maberi.
Uchaguzi tukifanya bila balaa tunakuwa na peace. Uchaguzi hatutaki watu wapigane, watu watuziane, watu wanafaa kufanya. Wewe weka kura yako ule mtu unapenda, alafu ende nyumbani bila hata kukaa pale, ili mwananchi apate haki yake, kama ni mama, kama msichana, kama mzee, kila mtu ahudhurie na weke kura yake na ende nyumbani.
Hii session ya leo ilikuwa inasaidia kuhamasisha wananchi kuhusu mambo ya uchaguzi, na venye inasema program inasema uchaguzi bila balaa ndio umuhimu yote sisi wa Kenya wote tunataka. Tunataka tufanye uchaguzi lakini tusikuwe na shida yoyote.
Kuna pendekezo la kuhamisha kituo cha kupigia kura cha Garissa Ndogo hadi eneo salama, kwani kituo hicho hakina usalama wa kutosha kwa wafanyikazi wa IEBC na wapiga kura.
Stakeholders wote katika community ambao wanahusiana na mambo ya elections wali invite stakeholders kadha wa kadha, ikiwemo IPOA, ikiwemo administration, chiefs, DOs, ikiwemo IEBC wenyewe, wananchi, especially voters na even aspirants. Hata walikuwa nataka waite MCAs lakini hawajapata nafasi leo.
So tuwaleta pamoja wakafurahia, na hiyo ilikuwa successful. Ingine huwezi kutarajia at least success in every situation. Kuna ups and downs, kuna positive na negative. Maybe during an election anything can happen, lakini before the election tuko na strategies ya kuambia wananchi tafadhali tufanye uchaguzi bila balaa. Ndio maana yake tunafanya hiyo program ya uchaguzi bila balaa.
Mkutano wa mikakati ya amani ulihudhuriwa na walinda usalama, watu wanaoishi na ulemavu, wanaharakati na wakaguzi wa uchaguzi walioshiriki uchaguzi mwezi Agosti. Nikiripotia runinga ya Ebru, jina langu ni Kaindo Stefano.